Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya wasikilizaji wote wanaoendelea kutufuatilia katika masomo haya ya online. Na tangu tumeanza tuna mfululizo ule ule wa kitabu cha Ufunuo kujaribu kuthibitisha kwamba kitabu Ufunuo ulikuwa hautabiri, ulikuwa unafafanua nabii mbalimbali za nyuma. Lakini ndani ya Ufunuo pia tulisema kuna nabii ambazo zilitabiriwa Agano la Kale, kuna nyingine zilizo nyingi zimetimia, lakini zipo chache ambazo hazijatimia, nazo zinapatikana katika kitabu cha Ufunuo. Si kwamba Yohana alitabiri, hapana, bado alikuwa anafafanua nabii zile ambazo zimetabiriwa. Kwa hiyo zipo zilizotimia na zipo ambazo bado hazijatimia. Jumapili iliyopita tulikuwa tunazungumza juu ya sura ya 12. Leo tuangalie sura ya 13. Nilitaka kuisukuma mbali kidogo, lakini watu maswali mengi sana yamekuja mfululizo yanayohusiana na hii sura ya 13. Basi leo ngoja tuisome, tuiangalie sura ya 13 ya Ufunuo. Naanza kusoma mstari wa kwanza. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Nikome hapo. Mistari 8 nimeisoma, itatufaa kama mistari ya mwanzo. Yohana anaelezea habari za huyu mnyama mwenye pembe 10 na vichwa 7, akiwa na vilemba 10 juu ya vichwa na majina ya makufuru. Yule mnyama anaeleza habari ya mnyama, lakini katika maelezo yake anasema tena, anasema huyu mnyama alikuwa na uwezo. Uwezo huu alipewa na joka.
Joka alimpa nguvu zake na kiti chake cha enzi. Kisha anasema mstari wa 3, kichwa nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Na dunia yote ikashangaa kwamba huyu mnyama alikuwa na jeraha la kifo, lakini sasa amepona. Sasa alikuwa anaeleza nini Yohana mambo haya? Tunaona Yohana alikuwa hatabiri. Yohana alikuwa anafafanua unabii wa Danieli. Unabii huu aliyepewa ni Danieli. Tunapata sura ya 7 ya Danieli. Danieli ndiye aliyetabiri. Ufunuo unatufunulia, unatufafanulia ili tuujue. Katika sura ya 7 ya Danieli, Danieli aliona wanyama wanne. Ukianzia mstari wa kwanza, aliona wanyama wanne. Mnyama wa kwanza alikuwa mfano wa simba, mnyama wa pili alikuwa mfano wa dubu, mnyama wa tatu alikuwa mfano wa chui, mnyama wa nne alikuwa hana mfano, alikuwa ni mnyama mwenye kutisha sana. Huyu mnyama wa nne alikuwa mwenye kutisha sana. Habari zake za huyu mnyama tunamuona mstari wa 7. Baadaye nikaona katika njozi za usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana, alikula kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Hapo ninamalizia mstari wa 7, unasema alikuwa na pembe 10. Tumesoma na katika Ufunuo napo panasema alikuwa na pembe 10. Lakini tafsiri nyingi za Biblia za siku hizi ukisoma huo mstari zinasema alikuwa na pembe 4. Ni makosa ya uchapaji, sio pembe 4. Biblia nyingi naziona zimeandikwa pembe 4, lakini ni pembe 10. Huyu ni mnyama ambaye alikuwa tofauti na wengine. Na huyu mnyama mstari wa 8 unasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Danieli anakuisha mnyama kulichipuka pembe ndogo juu ya kichwa chake. Hii pembe ilikuwa na kinywa. Hicho kinywa kilikuwa kinasema maneno makubwa makuu. Na mara nyingi tunaposikia mtu ana maneno makuu, maana yake sio maneno mazuri. Tunavyoelewa lugha, wakisema mtu fulani ana mambo makuu au ana maneno makuu, sio sifa nzuri, maana yake mambo mabaya. Kinywa cha huyu hii pembe kilikuwa kinanena maneno makuu, maneno mabaya ya makufuru. Kilikuwa na makufuru hicho kinywa. Ndivyo tumesoma mstari wa 7. Mstari ule wa 15 anasema, basi mimi Danieli roho yangu ilihuzunika mwilini mwangu, na hayo maono ya kinywa changu yakanifadhaisha. Nikamkaribia mmoja wa hao waliosimama karibu, nikamuuliza maana ya kweli ya hayo yote. Akaniambia mambo hayo. Tunaona mstari wa 18, mstari wa 17. Mstari wa 17 unasema, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakao tokea duniani.
Nisimame hapo nikupe tafsiri ya unabii wa Danieli. Danieli alikuwa anazungumzia habari ya historia iliyotokea duniani. Wale wote wanaosoma historia mashuleni wanaweza kukubaliana na mimi kwamba taifa la kwanza kujitokeza duniani katika historia ili kutawala dunia, watu walioanza kwa mara ya kwanza kujitokeza kutawala dunia ilikuwa ni taifa la Babeli, inaitwa utawala wa Kibabeli au Babylon Empire. Huyu ni mnyama wa kwanza. Mnyama wa pili ulikuwa ni utawala wa yule aliyepindua Babylon Empire, ni Uajemi. Uajemi ulipindua Babylon. Baadaye mnyama wa tatu ni Ugiriki, ile dola ya Kigiriki ya mfalme Alexander Mkuu anapatikana katika historia. Baada ya Ugiriki alipinduliwa na dola ya Kirumi. Warumi ndio waliotawala kwa muda mrefu kuliko yote iliyojaribu kutawala. Rumi ndio iliyotawala nchi nyingi na kwa miaka mingi, ambayo tunasoma katika historia inaitwa ni Roman Empire, utawala au dola ya Kirumi. Ndio Danieli alikuwa anatabiri haya wanyama wanne, na huyu mnyama wa nne anasema ndani yake kutatokea pembe ndogo, ambayo hiyo pembe ndogo itakuwa na kinywa cha kukufuru na Mungu. Kwa kuwa tunasoma Biblia kwa kuunganisha maneno haya ya kwamba itatokea baadaye, katika sura ya 11, sura ya 11 ya Danieli amezungumza kwamba itatokea baada ya miaka, itatokea ndani ya huyu mnyama ambaye hiyo pembe itakuwa na kinywa cha kumtukana Mungu. Sasa nikupe tafsiri ya mnyama. Mnyama Daniel alipouliza hawa nyama ni nini, aliambiwa katika mstari wa 17 ni falme wafalme, lakini ile pembe itakayochipuka juu ya mnyama atakuwa ni mtu, ni mtu atakayetawala huo ufalme. Lini? Baada ya miaka mingi tawala mpaka 66 AD baada ya Kristo, 400 AD ndipo utawala wake uliisha dola ya Kirumi. Lakini Daniel alisema hiyo pembe itatokea tena, ambayo itakuwa inamkufuru Mungu, itakuwa na kinywa. Yohana 13 amesema huyo mnyama alikuwa na jeraha la kifo na mauti, lakini jeraha lake likapona. Maana yake utawala wa Kirumi ulioishi kabla ya kufika mwisho wa kurudi Yesu, utawala huu wa Kirumi ambaye ni mnyama, baada ya miaka mingi kutokea kuanguka kwake, hilo jeraha lililomwangusha litapona. Itachipuka pembe. Pembe ni mtu atakayesimama kutokea ndani ya huyo mnyama. Mnyama ni ufalme. Kuna watu wengi wanachanganya mnyama katika unabii wa Danieli ni utawala, alafu pembe ndiyo mtu. Pembe ndiyo mtu anayetafsiriwa kama mpinga Kristo, ambaye ana kinywa cha kufuru na kutukana. Lakini mnyama ni ufalme. Hata Babeli ilikuwa ni mnyama, hata Uajemi ilikuwa ni mnyama, hata Ugiriki alikuwa ni mnyama, hata Rumi ilikuwa ni mnyama. Hiyo itakuwa na kinywa cha kukufuru.
Hiyo pembe ambaye tunaisubiri haijatokea bado. Na Ufunuo anasema ni jeraha lililokuwa la mauti, lakini limepona, na watu wote watashangaa kuona kwamba huyu mnyama alikuwa na jeraha la mauti, lakini sasa jeraha lake limepona. Na itatokea ya Mungu na watu wake, jina lake, na watu watashangaa kuona huyu aliyekuwa ana jeraha la kupona la kufa, sasa amefufuka, anatukana Mungu na kuwatukana watu wa Mungu. Ndicho anachoeleza Yohana. Yohana anaeleza mambo yaliyotabiriwa na Danieli. Katika Danieli 11 ukisoma ule mstari wa 13 anasema, kwa maana mfalme wa kaskazini atarudi, naye atapanga jeshi kubwa kuliko lile la kwanza, naye katika hakika atakuja mwisho wa zamani. Yaani huyu mfalme atatokea tena mwisho wa zamani zile. Zamani gani? Zamani zile atakuja tena. Alafu anasema yani baada ya miaka kadha wa kadha, baada ya ufalme wa Rumi kutoweka, itakuja mwisho wa zamani zile baada ya miaka kadha wa kadha. Hatuwajui ni miaka ngapi? Ndio maana tunasubiri kwamba jambo hili liko mbele litatokea baada ya miaka kadha wa kadha. Huu ni unabii, ndio unabii tabiri Daniel katika Ufunuo sura ya 13 tumesoma ile mstari, tumeisoma vizuri ile mstari, lakini ukienda chini kidogo ule mstari wa 15 katika ule Ufunuo tumesoma, ukienda ule mstari sio 15, mstari wa 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika ardhi, katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka. Alikuwa kama mwana-kondoo, ni mnyama mwingine huyo, alikuwa kama mwana-kondoo, alikuwa ananena kama joka. Atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, na dunia kao ndani yake wamsujudie yule mnyama. Mnyama kwanza ufalme, mnyama wa pili anakuja kwa uwezo wa mnyama wa kwanza, ni mtu. Wakati Danieli anaelezea habari za mnyama na pembe, Ufunuo anaelezea habari za mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. Mnyama katika Danieli ni ufalme, pembe ni mtu atakayetawala huo ufalme, atakayetawala huo ufalme. Katika Yohana, katika Ufunuo, mnyama wa kwanza ni ufalme. Mnyama wa pili anayekuja kutumia uwezo wa mnyama wa kwanza ni mtu atakayetawala huo ufalme, ambaye anajulikana kuwa ni mpinga Kristo. Atatokea ndani ya ufalme. Ufalme gani? Ufalme wa yule mnyama aliyekuweko, alikuwa na jeraha, lakini sasa apona. Ni yule mnyama wa nne katika historia. Tunaposoma mnyama wa nne, tunahesabu wa kwanza ni Babeli, wa pili ni Uajemi, tatu ni Ugiriki, wa nne ni Rumi. Huyo mnyama wa nne ndani yake itatokea pembe itakayochipuka na kuwa na kinywa cha kutukana Mungu, na ulimwengu wote utashangaa. Na hiyo pembe, huyo mnyama atapewa nguvu joka. Tunaposoma joka, kupewa nguvu na joka, maana yake ndiyo kufunguliwa kwa shetani. Kwa sababu Biblia tunaunganisha maandiko mengi.
Ukienda sura ya 20 ya Ufunuo inatueleza shetani baada ya kufungwa miaka 1000 atafunguliwa. Hivi sasa shetani amefungwa. Wakati huo shetani atafunguliwa. Atakapofunguliwa uwezo wake wote atauweka ndani ya mnyama. Yule mnyama atafanya kazi kwa kutumia uwezo wote wa mnyama aliyefunguliwa. Mungu amemwachia afanye kazi yake ili kupima ulimwengu, wapatikane wanaompenda Mungu na wale waliopenda dunia. Kwa hiyo ni uwezo shetani ya mnyama. Sasa Ufunuo hatabiri, anatusaidia kutupa picha ya yale aliyoyatabiri Danieli. Tunapoendelea, kwa hiyo unaposema pembe ndogo katika Danieli, kwenye Ufunuo anakuwa ni mnyama wa pili ambaye anaonekana kama mwanakondoo, lakini ana maneno ya joka. Anausababishia ulimwengu wote kupata shida. Atausababishia ulimwengu wote kuingia katika matatizo. Anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza, yani anapewa, anatiwa nguvu na mnyama wa kwanza, yani nguvu zake atapewa na ufalme, atapewa na dola, itampa afanye ruhusa ya kufanya chochote anachotakiwa kufanya. Ndio maana anatumia uwezo wote wa mnyama wa kwanza. Huyu ni mtu. Kwa hiyo kumbuka, kuna ufalme, alafu kuna mtu, kuna serikali, kuna yule anayeiongoza hiyo serikali, kuna mnyama, alafu kuna pembe. Vitu viwili hivi usivichanganye. Alafu mnyama wa pili anawakosesha wanadamu duniani, ndiyo ile pembe yenye kinywa cha kutukana, anaonekana kama mwanakondoo. Biblia inatuambia, Paulo anatueleza, hata Danieli alieleza, tunasoma katika Danieli, inaeleza huyo mtu ataonekana kama ni mtu wa Mungu, lakini atakuwa anazipinga nguvu za Mungu. Ataonekana kama mwanakondoo, lakini maneno yake atakuwa ni ya joka, kwa sababu atatumia uwezo wa joka. Katika Danieli sura ya 7 mstari wa 25 anasema atafanya vita na watakatifu, atadhoofisha imani ya watakatifu, atawadhoofisha. Kazi yake ni kuwapinga ili wasiendelee kumwabudu Mungu, yamkini wamgeukie yeye. Ufunuo 13 naye anaungana mkono na Danieli 7:25. Yeye Ufunuo mstari wa 7 anasema akapewa kufanya vita na watakatifu. Akapewa vita, akapewa uwezo wa kufanya vita na watakatifu. Mstari wa 5 anasema akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Makufuru kwani atakuwa kinyume. Lengo lake kupigana na watakatifu, kupigana na Kristo, kupigana na watu wanaomcha Mungu. Huyo mtu ambaye atatokea, ambaye ni pembe. Kitabu hiki cha Ufunuo mstari wa 10, sura ya 19 mstari wa 20, Ufunuo hii 19 mstari wa 20, anatajwa kwa mara ya pili huyu mnyama wa pili, huyu mnyama wa pili ambaye ni mtu anatajwa tena Ufunuo 19 mstari wa 20 kwamba ni nabii wa uongo. Mambo yake yote ni ya uongo, kuwadanganya wanadamu. Wake Yohana. Tunapoendelea mstari wa 13 katika Ufunuo, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni. Ni miujiza mingi atakayoifanya. Mstari wa 14, wakosesha kao juu ya nchi ishara zile alizopewa kuzifanya, atawadanganya wengi. Mstari wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Hebu nieleze hapa, naomba usikivu wako. Huyu mnyama wa pili ambaye ni mtu, ni mtawala wa ufalme, ataitengenezea sanamu ya ufalme wake kwa ajili ya mnyama wa kwanza. Atatengeneza sanamu. Watu wamezungumza mambo mengi sana juu ya sanamu. Anasema hiyo sanamu itatii alafu iweze kunena. Watu wengi wanafundisha sanamu itakuwa inaongea, itakuwa ni sanamu inaongea na watu wataisikiliza kwa satellite, si kwa television. Sio kweli, hayo ni mawazo ya watu. Sanamu inayozungumzwa hapa sio sanamu itakayonena kama Biblia inavyosema. Nitakuonyesha kwa nini. Kwanza tuangalie sanamu ni nini. Alafu anasema hiyo sanamu ambayo watu wote wataisujudu, anaelezea kwamba watu watatiwa chapa. Mstari wa 16, atawafanya wote wadogo kwa wakubwa waisujudie, watiwe na chapa. Mstari wa 17 una tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua ya jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Tunaona sanamu ya mnyama tena inaitwa chapa. Hiyo sanamu inaitwa chapa, tena inaitwa jina la mnyama, tena inaitwa hesabu ya jina la mnyama. Inaitwa sanamu ya mnyama, inaitwa chapa ya mnyama, inaitwa jina la mnyama, inaitwa hesabu ya jina la mnyama. Hebu soma kwa uangalifu. Watu wanaleta vitu vya ovyo sana mahali hapa. Sasa hiyo sanamu ni sanamu ya mnyama, ni chapa ya mnyama, ni jina la mnyama, ni hesabu ya jina la mnyama. Yote viko pale, ni kitu kimoja, vinazungumza kitu kimoja. Je, hiyo sanamu ni ya namna gani sasa ambayo itanena? Mstari wa 18, sikiliza mstari wa 18 unasema, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili, yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Aliye na akili anaweza kuitambua hesabu hii au chapa hii au sanamu hii au jina la mnyama huyo. Anaweza kuwa, maana ni ya kibinadamu tu, nayo ni 666. Watu wanasema, wanafundisha kwamba mpinga Kristo atawatia chapa kwenye vipaji, atakuwa na wagonga mihuri yenye 66 kwenye vipaji. Sio kweli, sio kweli. Nakwambia kimaandiko, Biblia inasema watu wa Mungu wote tuliookoka, Yesu ametutia chapa, ametupiga mihuri kwenye vipaji vya nyuso. Soma vizuri maandiko, tumetiwa muhuri wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso. Kutiwa muhuri manake nini? Manake sisi tumenunuliwa kuwa wa Mungu. Je, hiyo mihuri tunaiona? Hatuioni, ni ya kiroho. Lakini kama umeokoka una chapa ya Yesu. Kama umeokoka una muhuri wa Yesu. Wapi? Kwenye kipaji cha uso wako. Je, umewahi kuiona? Umewahi kuona watu wanauona? Hapana, ni mambo ya kiroho. Je, hii chapa inayotiwa kwenye vipaji vya nyuso vya huyo mpinga Kristo ni ya kuona kwa macho au ya kiroho? Ni ya kiroho, ni mambo ya kiimani. Ukiondoka katika imani ya Yesu Kristo utakuwa na chapa ya mnyama. Sasa hiyo au sanamu ya mnyama.
au jina la mnyama au hesabu ya mnyama. Yote yana maana moja. Je, hiyo hesabu mwenye akili anaweza kuitambua ni hesabu ya namna gani? Ukisoma Biblia tafsiri nyingine hii, Biblia ya Kiswahili inasema ni hesabu ni ya kibinadamu. Sasa inasema ni hesabu ya mtu, ni hesabu ya mtu. Ukisoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema ni ya mtu fulani. Kila Biblia tafsiri zimetafsiri inamuhusu mtu fulani. Angalia kwenye rejea yako ya Biblia. Ukiangalia kwenye rejea yako ya Biblia utaona inakupeleka uangalie inakupeleka kwenye Wafalme wa Kwanza. Kama una Biblia yako yenye rejea za pembeni au chini, inakupeleka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Ukiangalia rejea pale pembeni itakupeleka kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Inasemaje? Inasema, basi uzani wa dhahabu iliyomfikia Sulemani mwaka mmoja ndio talanta 666. Sulemani alikuwa mfalme. Sulemani alikuwa mfalme mwenye nguvu kubwa katika historia ya dunia. Alikuwa tajiri, alikuwa na uwezo. Watu kutoka mataifa mbalimbali walimwendea. Alipata heshima kubwa kwa sababu ya uwezo wa kifedha. Hapa Biblia inasema yeye aliweza kupata talanta 666 za dhahabu kila mwaka, mbali na vitu vingine na vingine na vingine. Hakupatikana tajiri yeyote duniani zaidi ya Sulemani. Inawezekana mpaka sasa, labda sasa wapo, lakini katika historia watu matajiri ni Sulemani. Ukisoma Biblia inavyomuelezea. Ufunuo ili kutueleza sanamu ni nini au hiyo chapa ni nini, au kutuelezea hilo jina la mnyama ni nini, au hesabu yake ni nini. Ametupa 666 na anasema mwenye akili anaweza kuitambua kwa sababu ni ya mtu. Huyo mtu ni nani? Ni Sulemani. Sulemani alikuwa na nini? Alikuwa na utajiri wa talanta 666 ambayo hakupatikana mfalme yeyote aliyefikia uwezo wa utajiri kama huo. Maana yake nini? Maana yake huyo mpinga Kristo, huyo mtawala huyo, nguvu yake itasimama katika fedha. Nguvu ya Kristo kutawala, kuwatesa wanadamu, kutawala dunia, yeye nguvu yake itakuwa katika fedha. Jina lake, sanamu yake. Ukisoma Biblia, labda nikuonyeshe tena kidogo. Ukisoma Mathayo na kurudisha na kwenda kwenye Agano Jipya tena Mathayo, kama uko pamoja na mimi unaweza kuiangalia Biblia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 22 mstari wa 20. Mathayo 22 mstari wa 20. Yesu walimuhoji Mafarisayo, walimuhoji, walitaka kumjaribu Yesu kwamba je, kulipa kodi ni halali au sio halali? Walikuwa wanamjaribu. Na Yesu aliwajibu nini? Katika ule mstari wa 20, Mathayo 22 mstari wa 20, mstari wa 19, walipomjaribu aliwaambia hivi, nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Walipomuuliza kuhusu kulipa kodi, Yesu alisema nileteni hiyo fedha mnayolipia kodi. Wakamletea, akamwambia hii ni sanamu ya nani? Wakamwambia ni ya Kaisari. Katika historia ya Biblia, hata ukisoma katika Luka, Marko pia utaona Marko 12 mstari wa 15 na 16 pia utaona imejirudia. Walipomjaribu kuhusu kodi, alisema nileteni fedha yenu. Walipomwonyesha akasema hii ni sanamu ya nani? Katika historia, fedha ni sanamu ya mtawala. Sanamu ya mtawala ni fedha. Mpinga Kristo atatawala. Ule utajiri wake, fedha yake itakuwa na chapa yake, ndio utawala wake. Sanamu sio kitu kinachoongea. Ufunuo anasema hiyo sanamu itasema, itakuwa na uwezo wa kunena. Katika historia yote, mtu aliye na fedha ndiye mwenye sauti. Mpinga Kristo atakuwa na sauti, atakuwa na uwezo wa kusema, atakuwa na uwezo wa kunena lolote analopenda. Katika Danieli imejirudia zaidi ya mara 10 katika sura ya 11. Anasema atafanya kama anavyopenda, kama anavyotaka. Lile atakalotaka kusema ndiye atafanya. Kwa nini? Kwa sababu ana fedha. Fedha inampa mtu sauti. Fedha inampa mtu uwezo. Hata katika familia, mtu aliye na fedha ndio mwenye sauti. Biblia inaposema hiyo sanamu itakuwa na uwezo wa kunena, sio sanamu yenyewe itakayonena, itampa nguvu huyo mnyama wa pili au hiyo pembe iweze kukufuru inavyotaka, kwa sababu ana uwezo wa kifedha. Ndio maana ya kusema sema nguvu yake itakuwa katika mnyama, atakuwa na fedha nyingi sana, ndizo zitakazompa uwezo wa kutawala dunia. Nikutajie maandiko machache kwa sababu nafukuzana na wakati. Nakutajia maandiko machache katika sura ya 11 ya Danieli. Sura ya 11 ya Danieli. Nikutajie maandiko machache. Narudia kusoma mstari wa 10, nasoma mstari wa 13. Kwa maana mfalme wa kaskazini atarudi, naye atapanga jeshi kubwa kuliko lile la kwanza, naye hakika atakuja mwisho wa zamani zile, yaani baada ya miaka kadha wa kadha, pamoja na jeshi kubwa na mali nyingi. Atakuja na mali nyingi, ndizo zitakazomfanya shetani ampe uwezo. Baada ya kufunguliwa ampe uwezo atawale dunia na kuwapotosha watakatifu. Tena nakupa mstari mwingine, mstari ule wa 24, sura ya 11 24. Wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo. Mahali palipofanikiwa ni kanisa. Naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati ya mawindo na mateka na mali. Naam, atatunga hila, atatumia mali, atatumia mali kutawala na kudanganya ulimwengu, atatumia mali. Ni kuonyesha mstari mwingine kwa haraka. Mstari wa 39, sura hiyo hiyo, mstari wa 39. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, naye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa, ataiendesha nchi kwa rushwa. Na rais au kiongozi yeyote anayeendesha nchi kwa rushwa anakuwa tajiri.
Nchi yake inaweza isiwe tajiri, lakini yeye atakuwa tajiri. Biblia, Nabii Danieli alitabiri nguvu yake ya kuendesha kwake kwa nchi ni rushwa na mali, ndiyo nguvu yake atakayoitegemea. Mstari wa 43, nimalizie hapo kuonyesha mali. Mstari wa 43 tunasema, lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Atamiliki hazina, atamiliki vitu vya thamani vya dunia yote. Ndio nguvu yake. Atamiliki uchumi, atamiliki utajiri, ili awe na sauti, awe mtoto. Ndio maana katika Ufunuo amesema chapa hiyo hutaweza. Anaielezea hiyo chapa ni nini? Chapa, ili uijue hiyo chapa ni nini, anasema huwezi kuuza, huwezi kununua. Kwa nini tunauza? Tupate fedha. Kwa nini tunanunua? Ili tuna fedha tununue. Na hiyo fedha inaitwa sanamu. Hiyo fedha inaitwa sanamu, ni sanamu ya mfalme. Hiyo mfalme ni lazima uiheshimu, ni uchumi wa mfalme, ndiyo nguvu yake atakayoitumia, na mwenye akili anaweza kuielewa, maana inamhusu mtu mkubwa katika Biblia, ni Sulemani aliye na akili. Watu wanasema tutapigwa mihuri kwenye mwili na ngozi kama ng'ombe wanavyopigwa mihuri mnadani, mihuri ya moto, sijui sita sita. Sita hiyo nakwambia sio ya macho ya mwili, ni mambo ya kiroho. Mimi hapa nimeokoka, nina chapa za Yesu, huwezi kuziona. Wewe kama umeokoka una chapa za Yesu, hakuna anayeziona, ni mambo ya kiroho. Kwa nini mambo ya mwili, mambo ya shetani tunataka tuyaone kwa macho? Leo hata ukimdanganya mtu, ukivaa barabarani uvae namba uandike 666, watu watakimbia, hata wenye dhambi wasiomjua Mungu. Wanadhani mambo ya Mungu yanajulikana kwa macho ya mwili. Hapana, ni mambo ya kiroho. Na kama wewe una chapa za Yesu, nikwambie ndugu yangu mpendwa, ni sawa na mtu kama una karatasi nyeupe, mtu anaweza kuiandika kwa sababu karatasi nyeupe, lakini kama hiyo karatasi imeandikwa na mtu mwingine, mtu mwingine hawezi kuja kuandika kwenye karatasi ambayo imeandikwa na mwingine. Mimi ni karatasi ya Mungu, Bwana ameniandika, nina chapa za Yesu. Shetani atapata wapi nafasi ya kuweka chapa zake? Tuache mafundisho ya uongo, mafundisho ya udanganyifu. Kwa hiyo watu wanasubiri sita sita zitakuja kupigwa kwenye mili, na kuambia kwa jina la Bwana, hizo sita sita hazitakuja, ila nguvu ya mpinga Kristo atakayotumia kudanganya ulimwengu, atatumia sita sita. Maana yake nini? Atatumia nguvu ya utajiri. 666 ni neno linalowakilisha utajiri wa Sulemani, utajiri wa mpinga Kristo. Wala hutapigwa chapa ndani ya mwili wako. Mambo haya yako kiroho. Kwa hiyo kanisa lijue ukweli. Huyu ni mnyama. Alafu nikwambie jambo lingine. Huyu mnyama Danieli anapotabiri, Danieli amemwelezea kama mnyama. Ataleta vita, atapigana vita. Kazi yake kubwa itakuwa ni kupigana vita na watakatifu. Ndivyo Danieli anavyoeleza. Kazi yake kubwa itakuwa ni kupigana vita na watakatifu. Na Ufunuo inaeleza hivyo hivyo, itakuwa ni kupigana vita na watakatifu. Watu wanasema dhiki, mpinga Kristo atakapokuja kanisa itakuwa halipo. Ni upotofu wa kutokujua Biblia. Kama kanisa halitakuwepo, hakuna haja ya mpinga Kristo kutokea, kwa sababu mpinga Kristo anakuja kupigana na watakatifu. Itakuwaje wasiwepo? Sisi tunamwakilisha Yesu. Mwanadamu hawezi kupigana na Mungu. Anapopigana na watu wa Mungu, hivyo anapigana na Mungu. Mwanadamu anapokuja kupigana na mimi, anapigana na Yesu. Hivyo atakuwa anapigana vita na Mungu, na Mungu atasimama upande wa Kristo. Watu wanasema kanisa litakuwa halipo. Sasa kama halipo, shetani atakuja kufanya nini? Nimesikia wahubiri wanasimama kwenye mikutano ya hadhara, wanawatishia watu kwamba msipookoka anakuja mpinga Kristo na dhiki. Dhiki na mpinga Kristo haviwahusu watu wasiookoka, yanawahusu watu waliookoka, maana ni mtihani wa watu waliookoka. Na Biblia inasema atawatafuta watakatifu. Tuache udanganyifu, na Yesu atasimama kuwatetea watakatifu ili kushinda juu ya vita ya huyu. Kwa hiyo Biblia inazungumza vita. Aliyekuja kutufumbua kwamba vita vinavyosemwa na Danieli na vita vinavyosemwa na Ufunuo, aliyefumbua kwamba hiyo atakayefanya hivyo ni anaitwa mpinga Kristo, ni Yesu. Yesu ndiye aliyetupa jina la mpinga Kristo. Ukienda ndani ya Ufunuo huoni mpinga Kristo, ukienda ndani ya Ufunuo huoni mpinga Kristo, ukienda nyaraka za Paulo huoni mpinga Kristo, ukienda mahali popote huoni mpinga Kristo. Utaona tu mnyama, utaona yule adui, yule mpingamizi, yule mnyama, Yesu Kristo. Na kumpinga Kristo maana yake atawapinga wa Kristo. Kwa hiyo unahusika kusimama ndani ya Yesu. Huyu ni mnyama. Danieli alitabiri atakayotokea kabla Yesu hajaja mara ya pili. Haya lazima yatokee. Yohana anatufafanulia yatakavyokuwa. Na huyo ni mtu ni nani? Alikuweko na alipata jeraha, yani alianguka utawala wake, lakini kabla ya Yesu atainuka, jeraha lake litapona. Ndani yake atokee mtawala atakayeinuka, atakuwa kama mwanakondoo, maana yake atakuwa mtu wa dini, lakini atakuwa ananena kama joka. Watakatifu watamgundua kwamba huyu sio wa Mungu, watamkataa. Dhiki ya mpinga Kristo itasababishwa na watakatifu kwa kumkataa, kwa kumkataa. Wale wasiomkataa watapata dhiki ya nini? Ya nini? Na wahusu nini? Ndivyo Daniel anavyosema. Hili somo ni kubwa, linaweza nikalipangia vipindi viwili hata vitatu, kwa sababu hapa nimeelezea upande mmoja tu, lakini kuna mambo mengi. Sasa watu, kwa sababu Biblia inazungumza mambo ya vita, alafu kuna maandiko yanazungumza juu ya dhiki, watu wanafikiri kutakuja na vita ya mwisho, alafu kutakuja na dhiki. Acha kuchanganya maandiko. Nataka nikwambie kwa jina la Bwana, vita kuu ya mwisho ndio dhiki kuu ya mwisho. Dhiki kuu ya mwisho ndio vita kuu. Watu wanasubiri sijui Israeli. Hiyo vita, hata hivyo vinavyopigana leo Israeli, sio vita vya kumleta Yesu. Hivyo ni vita tu, ni vita tu. Biblia inaposema vita kuu ya mwisho, Armageddon, nitakufundisha siku nyingine, ni vita vya kiroho, sio vya mwili. Watu wanapoona mabomu wanasema tayari dunia imekwisha. Vita, Yesu alisema, Biblia inasema vita kuu ya mwisho ndio dhiki kuu ya mwisho. Danieli hajasema dhiki, wala Ufunuo hajasema dhiki, wote wanasema vita. Lakini wanaotufafanulia kwamba ni dhiki ni Yesu. Sasa tunachanganyaje maandiko? Nimeeleza kitabu cha Ufunuo 13, ni somo pana, nimekudokolea yale ya msingi yanayowasumbua watu. Mungu akinipa nafasi nyingine, hili somo nimeeleza ni kipande, lina mambo mengi ndani, kwa sababu watu wengi wamechanganyikiwa. Wanasubiri sita sita, wanasubiri si mnyama. Tena huyu mnyama ndio dalili ya mwisho wa dunia. Hata kuja leo, yeye ni mwisho, ndio dalili ya mwisho wa dunia, ndio dalili ya kurudi kwa Yesu. Kama hajatokea, kama mnyama hatujamuona, Yesu hawezi kuja. Biblia inatueleza bila mnyama huyu kutokea, bila mpinga Kristo kutokea, Yesu hawezi kuja. Leo watu kila siku wanasema Yesu anakuja, Yesu anakuja kesho, Yesu anakuja mwaka huu, Yesu anakuja. Hawezi kuja Yesu kabla Jambo hili la Danieli halijatimia, haiwezekani kuja. Haya ndiyo yatakayokuwa dalili kuu ya mwisho wa dunia na dalili kuu ya kurudi kwa Yesu. Mungu akubariki kwa maelezo haya ambayo nimepata nafasi ya kuelezea kwa ufupi kitabu cha mengi, hata muda wangu nimeuchukua mrefu, lakini Mungu akubariki wewe uliyenisikiliza. Amen.